Yahweh asifiwe.
Amen.
Amen.
Na siku ya leo ninayo furaha kubwa sana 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 kufika tena kipindi kama hiki na kujaribu kuongea na nyinyi ili tupate kuelewa na tuendelee kushika mambo ya Mungu na tusimame ili tupate neema kubwa kwa Mungu. Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Na katika kipindi cha leo ni vizuri sana mfuate, kwa sababu mistari itakuwa iko nyingi. Nilijaribu nipunguze, lakini nikaona tu ni muhimu, lazima mtu asikie, asikuwe nafikiria kama niko tu nasema tu. Sasa na leo tutazungumzia kuhusu wokovu. Wokovu wa Mungu. Mungu anakutaka wewe uelewe nini ili upate kujijua uko katika njia ya Mungu. Kwa sababu katika imani mingi tunaona kama watu itabidi waamini kitu, waabudu kitu ili wategemee kama Mungu atawasikia na atawafuata na atawapenda na atawaokoa. Na huku tabia, akili, mawazo na vitu yote wanafanya ni kama watu hawajui Mungu. Yahweh aturumie.
Huruma.
Huruma.
Hashem aturumie. Wokovu ni nini?
Huruma.
Kwa sababu katika imani mingi tunaangalia kama wokovu ni kusema oh, Mungu ameniokoa na inaishia pale. Lakini hiyo sio wokovu. Kitu cha kwanza lazima ujue, wokovu ni neema Mungu anakupatia ili weye uitafute, na ukishaitafute usimame nalo, na usimame nalo kisha Mungu akuje kwa mwisho kukubariki na kukuokoa. Ni kitu, yani ni kitu kama baraka, ni kitu kama uwezo, ni kitu kama nguvu Mungu anakupatia. Hiyo ni neema ya Mungu. Kwa juu wewe hauna uwezo kupewa hicho kitu, ni neema Mungu anakupatia. Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa kitu ya kwanza, wewe katika mawazo yako na akili yako inabidi ufikirie vizuri kabisa. Kwa kusema upate wokovu, lazima ujue ni Mungu gani unaabudu. Isikuwe Mungu mwenye unaona, isikuwe Mungu mwenye mtu anakuletea hadithi hii, lakini ikuwe Mungu mwenye kati. Na hapo kwa sababu tuko tunaenda haraka, tutapatia mama mwamini atusomee kanda Zaburi 9 mstari wa 8, atusomee hiyo kwa haraka ili tupate kumaliza haya yote tunaweza kusoma tupate kuyafahamu vizuri. Hashem asifiwe.
Amen.
Tumsikilize mama mwamini.
Amen.
Amen.
Tena kusoma Zaburi 9 mstari wa 8, nitasoma kwa jina la Hashem. Inasema, naye atahukumu ulimwengu kwa haki, atawahukumu watu kwa haki. Amen.
Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
Hiyo msemo
Amen.
Amen.
ukisoma tu bila kuweka manani hapo hautajua inataka kusema nini. Utaiona tu kama tu ni jambo tu moya mtu tu imesemwa. Anasema wokovu kwa haki na haki. Iko anataka kusema nini? Haki ya Mungu ni kutaka kusema anafuata haki yake, anafuata sheria yake, ni kulingana na sheria anayokupatia ndio atakuhukumu. Na yeye hawezi kupendelea ukuwe mwaminifu kwake, usikuwe mwaminifu kwake, hawezi kupendelea, atafanya ile uamuzi kwa haki. Na yeye ndio ana uwezo peke yake dunia nzima, na achangii na mtu, hana mtu mwingine wa kumsaidia. Mawazo, akili, hekima ni yake pekee anayofanya. Na ukienda kuabudu Mungu mwingine, kutaka kusema huyu atakuwa pamoja na Mungu, hivi wewe ni mpotevu na mkosefu mbele ya Mungu, kwa sababu Hashem akalaki na changwa na kitu kicho. Ukifanya vile, ile ni yako na utahukumiwa. Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa uwe na uangalifu katika vitu vyote, tuwe uangalifu katika maneno ya Mungu, na lazima tujue kabisa wakati Mungu anasema atamua kwa haki, manake kitu gani iko anazungumzia kabisa.
Amen.
Tutapatia mama Mwamini katika kitabu cha Kumbukumbu 10. Tunasomaka hii mstari sana, lakini kuna vitu nataka nilete tu karibu ili tupate kujua ni maana yake nini. Asema atusaidie kidogo ili tupate kufunguliwa katika hii mapendo.
Amen.
Amen.
Amen. Nitaenda kusoma Kumbukumbu la Torati 10 kwanza 12 mpaka 13. Nitasoma kwa jina la Hashem. Inasema, na sasa Israeli, nini Hashem Mungu wako anataka kwako ila kumcha Hashem Mungu wako, kutembea katika njia zake zote, kumpenda na kumtumikia Hashem Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kuzishika kwa faida yako amri za Hashem na amri zake nazokuamuru leo. Amen.
Hashem asifiwe. Ni katika zile amri za Mungu, sheria ya Mungu.
Amen.
Mungu kitu yote anasema anaamua kwa haki. Na katika hizo sheria anasema umpende Mungu, na ukumpenda Mungu maana yake unafuata sheria za Mungu. Unaona? Na utembee katika njia yake. Katika njia yake ni njia gani? Ni sheria ya Mungu tu. Unaona? Anakuambia tena ufanye nini? Uzifate ni kwa faida yako. Anataka kuambia nini? Kwa nini isiyo faida ya Mungu? Kwa nini anakupatia kitu yeye hana faida? Kwa nini Hashem anasema hivyo? Hashem anakuambia kwa sababu katika sheria utajua mabaya na mazuri, na utajifunza kulingana na maneno ya Hashem. Utajifunza wewe kujua kuchukua yale mazuri na utapata faida. Hashem asifiwe.
Amen.
Ya vitu kama hivyo katika sheria ya Mungu, yani wakati anakupatia atakuonyesha mabaya na mazuri, na gisi mabaya imefanya na gisi mazuri imefanya. Na ukichagua mazuri na wewe utapata faida yako. Na faida nini? Katika kila kitu chochote utafanya katika maisha yako, wakati unasimama na sheria ya Hashem itakufariji. Hashem asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Sasa na katika hayo mambo, wakati sisi wakati huu tuko tunatoka katika imani zimoja za mbele tuko nazo, na tunaingia katika imani zingine ziko tofauti na gisi tulikuwa tukiamini mbele. Sasa kitu cha kwanza kwa wewe mtu, wakati unafuata imani mpya, lazima kitu cha kwanza toa katika dhamira yako, toa katika akili yako yale mawazo yote, yale akili yote ulikuwa unaamini katika ile amani ya zamani, isikuye kukunajisi wewe na kushindwa kushika sheria na njia ya Yahweh.
Amen.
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 Fanya angalisho. Umekuja muda mrefu sana ukaona ukweli ya Hashem. Fanya angalisho. Imani za zamani ni imani zinapoteza, hazisemi maneno ya Mungu, zinakupatia weye ili ujisikie nafuu au kufurahia maisha basi, na hukumu wa Mungu uko juu wako. Hashem asifiwe.
Amen.
Sasa katika hayo mambo lazima uzingatie katika maneno na usifikie katika hali ya mtu kuja kukudanganya. Hata kama mtu anafanya miujiza, usimwamini kama huyo mtu hasimami na sheria, kama huyo mtu haiti jina ya Hashem au Yahweh, usimwamini.
Amen.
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 Usimwamini huyo mtu ni mpotevu na mbele ya Yahweh ni mfu.
Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa fanya angalisho, kwa sababu kule utaenda mtu atakuonesha maajabu na utasema mbona mimi sina na mimi naamini Hashem. Mbona wale watu ni wengi na sisi ni wadogo? Kusema sisi Mungu wetu hana nguvu. Usidanganyike. Sisi hapa tuko na nguvu, tuko juu ya imani zote duniani.
Amen.
Tuko juu ya imani yote, na ile naweza kusema bila hata mimi kusita au kufikiria kama niko nasema kweli au sisemi kweli. Tuko juu ya imani zote. Tunapendwa na Hashem kuzidia kila imani yote duniani.
Amen.
Hashem.
Amen. Amen.
Sasa na wakati unajijua kuwa katika hiyo hali, wewe unasimama pale vile. Sasa ni kufanya angalisho. Na angalisho ya kwanza ni kutaka kusema nini? Tutaenda katika kitabu cha tutasema ni Mika 6 mstari wa 6 mpaka 8.
Hapo kuna mawazo fulani lazima tuyajenge ili tupatiane dhamira na kusimama katika jina ya Hashem. Hashem asifiwe. Tupatie mama mwamini naye atuendelee katika mama mwamini ili atupatie hayo, hiyo mistari itupatie mwanga.
Amen. Nitasoma kitabu cha Mika 6:6 mpaka 8. Nitasoma kwa jina la Hashem. Inasema, nitamwendea Hashem na nini na kumwinamia Mungu aliye juu? Je, nitakuja mbele zake na sadaka za kuteketezwa pamoja na ndama wa mwaka mmoja? Je, Hashem atapendezwa na maelfu ya kondoo waume na maelfu ya mito ya mafuta? Je, nitamtoa mzaliwa wangu wa kwanza kwa kosa langu na matunda ya mwili wangu kwa dhambi ya roho yangu? Umeambiwa, e mwanadamu, yaliyo mema na yale Hashem anayohitaji kwako ni kufanya tu haki na kupenda rehema na kutembea kwa unyenyekevu na Mungu wako. Amen.
Ndio kitu kinahitajika kwako wewe.
Amen, amen.
Tembea mnyenyekevu, tafuta haki ya Mungu na usimame, haya mengine yote Mungu atakupatia.
Amen.
Na pale inasema vizuri, nimtoe mtoto wangu wa kwanza ili mimi nipate kurehemiwa.
Amen.
Mungu hashiki na hawezi kukubali damu ya mtu kwa aitolewe sadaka kwake, na hakubali. Kwa sababu Hashem anathamini kila roho ya mtu. Kila roho ina uwezo, kila roho ni yake.
Amen.
Na kila kiumbe kinachotembea ni kiumbe kile aliumba. Na kila kiumbe kinachotembea unakiona na macho, ule sio Mungu. Na ukiabudu wewe ni ubatili mtupu. Hashem aturumie.
Huruma.
Sasa katika hayo mambo lazima fanya angalisho, usiabudu kitu chochote kile unaona. Usiabudu kwa sababu umetajirika, usiabudu kwa sababu umepata mpenzi, usiabudu kwa sababu umepata utajiri, usiabudu kwa sababu hiki kitu unakia kiko na nguvu, labda unaangalia kiko na nguvu kitakusaidia. Uko una najisi. Hashem aturumie.
Huruma.
Na ujue vizuri kabisa kuna kitu lazima Hashem amerudilia katika Tanaki, na akasema hivi, hakuna mtu anaweza kulipa fidia ya mtu mwingine. Kila mtu anabeba mzigo wake. Na ukikuwa naamini kama weye kuna mtu atakufa kwa ajili ya dhambi zako, wewe ni wewe uko mpotevu. Nilikuwa nataka nilete mfano mmoja ni kamili ya mtu alikuwa mtakatifu, amejitolea juu chini ili aokoe taifa, lakini watu hawakuthamini mambo alikuwa akifanya na kujitolea. Hata hivyo jinsi walikuwa wakimdharau, lakini alijitolea sana ili aokoe taifa. Hashem asifiwe. Sasa tutasoma katika kitabu cha Kutoka 32 mstari wa 30 mpaka 34.
Amen.
Itatupatia habari ya Musa. Huruma gani aliona? Kwa sababu wakati ule Mungu alikuwa anamwambia hivi, mimi nataka nimalize hao watu wote, nimalize kabisa, potelea mbali, sitaki kuona hata kitu kile kimoja, lakini nikuweke wewe mkubwa na taifa lingine mpya, nianze upya. Musa akakataa. Lakini akisema ndiyo, eba niweke bana, kwa jua hawataki kunisikia, kwa jua hawataki kumsikia Musa. Lakini Musa alikuwa anaonekana hata Mungu mbele yao, kwa sababu angiitika tu wale watu wangeangamizwa. Lakini aliwaonea huruma, akakataa mambo ya Mungu alimwahidi ili taifa iokolewe. Sasa jambo kama hilo wakati fulani tunakaa tunapasha tufanye hivyo kama watumishi wa kutaka kusaidia ulimwengu uendelee kuishi kwa huruma.
Amen. Amen.
Lakini wakati fulani hiyo mambo hata kama unakatala, Mungu akishatoa maneno yanaenda, hayarudi nyuma na yatakamilika ndani ya moyo.
Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa unaweza kuangalia katika ile maisha ya nani ya Waisraeli jinsi walienda. Unafikiria kabisa kwa nini Mungu aliona watu walikosea, lakini Mungu aliendelea kuwabariki. Tuangalie kwanza ile habari ya Musa, mama Mwamina tusomee ili tufike katika hali ya kuweza kujua.
Nitaenda kusoma kitabu cha Kutoka 32 mstari wa 30 mpaka 34. Tasoma kwa jina la Hashem. Inasema, ikawa kesho yake Musa aliwaambia watu, nyinyi mmetenda dhambi kubwa, na sasa nitapanda kwenda kwa Hashem, labda nitafanya upatanisho kwa dhambi yako. Musa akarudi kwa Hashem na kusema, watu hawa wamefanya dhambi kubwa na wamefanya mungu wa dhahabu. Lakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, ikiwa sivyo, na kuomba unifute katika kitabu chako ulichoandika. Hashem akamwambia Musa, yeyote aliyetenda dhambi mimi nitamfuta kwenye kitabu changu. Na sasa nenda waongoze watu hawa mpaka mahali pale ambapo nimekwambia. Tazama, malaika wangu atakutangulia, lakini katika siku nitakapowatembelea nitapatiliza dhambi zao. Amen.
Hashem asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Musa alijitolea ili yeye Mungu amtoe duniani kwa ajili taifa iokolewe. Lakini Hashem akamwambia, katika sheria zangu, ukisoma katika kitabu cha Musa, yani kitabu ya Kutoka 24 mstari wa 24 mstari wa 24 mstari wa 21, Musa anasema hakuna mtu baba hawezi kufa kwa dhambi ya mtoto au mtoto akufe kwa ajili ya dhambi ya babake.
Amen.
Ni kitu Mungu hawezi kubali. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia 14 ya 18, Ezekiel, Yeremia 31 mstari wa 30 inasema kama yani mtu hawezi, yani mtoto hawezi kufa kwa dhambi ya baba yake au baba yake akufa kwa dhambi ya baba yake. Mungu hawezi kubali ile sadaka. Na kama wewe unaamini kama mtu anaweza kuja kufa kwa ajili ya dhambi zako, wewe ni mpotevu. Hakuna chochote. Hiyo ni upotevu na ubatili mtupu. Hakuna uaminifu ndani yenu. Kama uko kuna imani kama hiyo unadhamiria wewe kwa kuweza kufanya. Sasa jambo kama hilo Musa amefanya, ameenda kula kaambia Mungu nitoe, lakini Mungu akamwambia hauwezi kufa wewe, wewe utakufa kwa dhambi yako wewe peke yako, lakini wale watakufa wakati mimi nitaamua. Kwa juu Mungu anakaka na wakati yake anaamua, hii ndio wakati huyu mtu atahukumiwa. Hakulomba ushauri, ni uamuzi wake. Mungu hana mshauri. Kitu cha kwanza ujue, Mungu, mtu akwambia oh ni mshauri au kuko mtu yuko anapatanisha watu, hakuna kitu kama ile. Vitu yote anafanya katika mapendo yake. Wewe tu mtu ni mtumishi. Ukuwe mtabiri ni mtumishi. Ukuwe mtu unatoa masadaka ni mtumishi. Lakini hakuna chochote unaweza kushauria Mungu. Hashem aturumie.
Huruma.
Sasa kitu gani Mungu kwa sababu wale watu, na ukiweza kuangalia ukweli, kwa nini ilifikia tena Mungu kamata kuja tena kuwapatia wale watu muda ili tena afike katika siku yake ya kuhukumu. Kuna kitu kimoja lazima uelewe. Kwa nini Mungu alipatia wale watu muda, sema nitakuja wakati yangu ya mimi kutaka. Na kitabu kinafuata katika kitabu cha Ezekieli sura 18, sura 18, mama Mwamina atatusomea sura 18 mstari wa 20, 22. Inatupatia sisi mawazo kutoka kuangalia kisi Mungu ni mwenye rehema. Anatafuta, apendi kuona roho ya mtu inapotea. Na anakaka anajenga na anafanya vitu ili kwa kuweza kukupatia wewe nafasi upate kurekebisha na urudie katika njia yake. Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Tutasoma katika kitabu cha Ezekieli sura 18 mstari wa 20, 22. Tupate mafikirio, mawazo ili tupate kuendelea kuangalia gisi Hashem anakaka anaokoa kwa huruma wake, kwa neema yake, anakaka nenda anaokoa watu na kuwasamehe.
Amen. Nitaenda kusoma kitabu cha Ezekiel 18 mstari wa 20. Inasema, mtu atendaye dhambi ndiye atakayekufa, mwana hatachukua uovu wa baba pamoja naye, wala baba hatachukua uovu wa mwana pamoja naye. Haki ya mwenye haki itakuwa juu yake na uovu wa mwovu utakuwa juu yake. Lakini mtu mbaya akiacha dhambi zake zote alizozitenda na kushika amri zangu zote na kufanya yaliyo halali na haki, hakika ataishi, hatakufa. Hakuna makosa yake yote aliyoyatenda atakayokumbukwa juu yake, kwa haki yake aliyoifanya ataishi. Amen.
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 Hapo Hashem hakukwambia weye uende kuchinja mbuzi, weye katika kitu kimoja lazima ujue. Ile hali ya kuchinja mbuzi ni alama tu. Lakini kitu kile cha muhimu sana Hashem anataka kwako ni wewe utubu, ubadilishe njia yako. Anakwambia kama wewe ni mpotevu, umepotea kama hata miaka ngapi, lakini umeamua kusimama katika sheria ya Mungu, umeamua kufuata njia ya Mungu na ukasimama ukafuata gisi sheria ya Mungu inakwambia, utaokolewa na utapata maisha. Na Mungu atasamehe zile zambi zote zenye ulifanya mbele.
Amen.
Sasa hapa Mungu hakutuambia uende, wakati anasamehe sio kusema anakuambia uende kuchinja mbuzi au mtu akufe njoo asamehe.
Amen. Amen.
Hapana. Katika sheria zote kokote na utaenda. Na hii ukisoma hata katika kitabu cha Kutoka, katika Torati, utakutana ile misemwa inarudilia sana. Ni wewe utubu dhambi zako, fuata sheria, simama katika njia ya Mungu, na weye utakuwa sawa na Mungu na Mungu atakuokoa na zile dhambi zako zote za zamani. Lakini Mungu apendelei wewe. Leo uko unafanya vizuri, kesho unakuwa unafanya mbaya, unasema nimefanya lakini Mungu unisamee. Lazima tubu zile dhambi na achana nazo, usikuwe nazo.
Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Na tunajua unajua sasa katika sisi akili zetu, mawazo yetu, lazima tujue na tufahamu vizuri kama katika zambi kuna zambi zenye za kuua na zambi zenye zinasema za hatia. Inafaa ujue hivyo vitu. Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Hivyo vitu lazima, zambi ya hatia ni kitu kine weye umefanya zambi bila kujua na ukakia kujikuta baadaye, oh, nimekosea Hashem. Inabidi utubu ufanye katika nini. Tunaweza kufuata tusikie katika kitabu cha Walawi sura ya sura 5 mstari wa 17. Mama Mwamini
Ndiyo, nitasoma katika kitabu cha Walawi sura ya 5 mstari wa 17, nitasoma kwa jina la Hashem. Inasema, mtu yoyote akifanya dhambi na kufanya jambo lolote ambalo Hashem ameamuru lisifanyike, ingawa yeye hajui, ana hatia, yeye atachukua uovu wake. Amen.
atachukua uovu wake, lakini hiyo sio zambi ya kifo.
Amen.
Na zambi ya kifo ni zambi yenye unazamiria kutenda mabaya. Hiyo ndio inakuwa dhambi. Anaweza kutusomea tena katika sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa pili mpaka wa 5, ile itatupatia sisi mawazo kutaka kujua dhambi ni sio ya kifo na dhambi ya kifo ni dhambi gani.
Walawi 6 nitaanza 1 mpaka 5 kwa jina la Hashem nitasoma. Naye Hashem alinena na Musa na kumwambia, mtu awaye yote akifanya dhambi na kumfanyia Hashem makosa na kumdanganya jirani yake kwa dhamana au amana au udanganyifu au amemdhulumu jirani yake au nimepata kilichopotea, na mkifanya uongo na kuapa kwa uongo katika yote hayo yote ambao mtu hutenda, alifanya dhambi juu yake. Basi itakuwa ikiwa ametenda dhambi na ana hatia, atarudisha kila alichochukua kwa wizi au kitu alichopata kwa onevu au amana aliyoweka kwake au ile iliyopotea ambayo alipata au kitu chochote ambacho ameapa kwa uongo, atakirudisha kikamili na ataongeza sehemu ya 5 zaidi juu yake. Atampa huyo aliyemilikiwa siku ya kuwa na hatia. Amen.
Amen.
Hashem asifiwe.
Wakati unazamiria kufanyizia, kudhulumu mtu, kunyang'anya kitu cha mtu, kitu cha kwanza hauwezi kusamehewa kabla wewe haujalipa kile kitu.
Amen.
Na wakati unakilipa lazima uweke faida ya tano juu yake. Unatoa, unalipa, na njoo sasa unafanya hivi vingine vitu vya kawaida kama zambi zingine gisi walikuwa wakifanya kutoa madhabahu. Sasa mtu asikuye akudanganye kama sheria ya Mungu ni ngumu mtu aweze kufuata, kwa sababu Mungu aliweka vipengele kama hii, anajua kwa sababu wewe mwanadamu uko mkosefu kila siku na utakosa kila wakati. Sasa hivi vitu njo vitakupatia nafasi nafuu, ni kama neema Mungu anakuwekea ili upate kurekebisha, ili upate nafasi tena, upate upatanisho na Mungu, uendelee kuishi kwa amani ya Hashem.
Amen.
Sasa mtu akija akikwambia aseme, oh, sheria zile zilikuwa za zamani, hauwezi kuweza, hakuna mtu aliweza, sio kweli.
Amen.
Hao wanabii wote walifanya. Musa alifanya, Daudi alifanya, nani yeye Ibrahimu alifanya, Jakobo alifanya, hao wengine manabii wengi wenye wakutajwa walifanya. Sasa ni wewe, tusiweke mapendekezo ya kiroho ya kufanya vitu vya unajisi kwa kufurahia, ili wakuweza kutaka kusema kuleta lawama kwa neno la Mungu. Wewe uko mkosefu na hauko, itakuwa Mungu hata kuangalia kwa amani kwa kudanganya watu. Hashem asifiwe.
Amen.
Sasa tunajua vizuri vizuri sana kabisa wakati huu ile mambo ya madhabahu hatuna uwezo wa kuweza kufanya kwa sababu hakuna hekalu. Haiko kwa ajili ya kutaka kusema kama mtu fulani alifariki ndio maana mambo ya madhabahu ikakufa, yeye ndio alikuwa sadaka ya mwisho. Ile sio kweli, ni uongo. Madhabahu yamekatwa wakati hekalu imevunjwa. Sasa lakini kwa siku za mbele hiyo madhabahu itarudi. Sasa na kabla yale madhabahu yatarudi, kuna kitu kimoya katika wanabii wa Mungu wametupatia fahamu na aje namna gani tutaishi na kulomba msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu. Mama mwamini, tuangalie katika kitabu kya tutasema kya Hosea. Kitabu kya Hosea sura 14 mstari wa pili, hiyo katika mstari wa pili. Mstari wa pili itatupatia sisi fahamu kitu gani inabidi tufanye wakati hii madhabahu haifanyiki kwa kufanya vile vitu kuonesha alama kabisa, ili tupate kuishi katika mapendo ya Mwenyezi Mungu. Hashem asifiwe.
Amen.
Amen. Amen. Tenda kusoma kitabu cha Hosea 14 mstari wa 2 inasema, chukueni maneno mkamrudilie Hashem, mwambie samehe maovu yote, ukubali yaliyo mema, ndivyo takavyotoa kwa mafahari sadaka ya midomo yetu. Amen.
Amen.
Sadaka ya midomo yetu ni vitu gani? Ni weye kujua kumwabudu Yahweh. Midomo, yani midomo yetu kujua kufanya sala, kujua kusimama katika haki na kujua kutangaza jina ya Hashem. Yale yatakupatia weye faraja ya kuishi katika njia ya Hashem. Hashem asifiwe.
Amen.
Unaona, wakati huu ni midomo yetu tu ya kumtukuza Hashem, kusimama katika kumuomba Hashem, kusoma neno la Mungu la Hashem. Vitu yote utatumia katika midomo yako ni kumtukuza na utakuwa sawa.
Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
Sasa kuwa kitu kimoya kilikuwa nilikuwa nafunguliwa. Wakati huu hivi tunaanza kipindi kipya katika Jerusalem mpya, katika gisi Mungu anaanzisha na sisi kwa kuweza kipindi kama hiki. Sasa Hashem ameniambia haya maneno kwa hakika kama hukumu ya watu waliokufa hawakumjua utaanza, lakini sijui wakati gani utaanza. Na watu wengi kwa kweli, roho za watu wengi zimeshindwa kuingia katika ufalme wa Mungu, katika paradiso, zimezagaa, lakini lazima zihukumiwe, na wakati zitahukumiwa itakuwa muda mrefu sana, zitahukumiwa kwa muda mrefu sana mpaka wengine mpaka wakati Hashem arudie. Sasa hilo ni jambo la wewe lazima upate kujua.
Roho, hapana mtu, roho ya roho, wale watu walishakufa. Ile jambo lazima ujue. Ni jambo hata katika Biblia hautaikutana, katika, hapana, katika Tanakh hauwezi kuikutana, lakini ni kitu imefunguliwa. Niseme kwa siku ya leo. Na jambo la pili ni katika watumishi wote wa Mungu. Mungu atawafariji kuwapatia makao makubwa na vyeo vikubwa hata huko mbinguni, na wataishi paradiso. Sasa wewe wakati unasimama na safina katika wakati huu, lazima lengo yako ni kutaka kusema siku zako zikifika unaenda kuishi kwenye paradiso.
Amen, amen.
Ile ni kitu lazima ukuwe nacho katika dhamira yako. Mimi niko nasimama nipate kuingia katika paradiso.
Amen. Amen.
Asema sifiwe.
Amen.
Sasa kwa sababu na utakuwa uko na nguvu, kwa sababu ile baraka yote Mungu alikupatia utaenda nayo, na huko utapewa vyeo kulingana na uwezo umepata huko chini, utaenda kusimama nao. Hashem asifiwe.
Amen.
Sasa katika hiyo hali tumepewa, Hashem asifiwe. Hata mimi ni jambo nilishukuru sana. Jamani, mjaribu kufunga hiyo telefoni. Yaani ni jambo nzuri sana. Sasa kitu kini mimi na kuomba kama wewe mwanasafina, wewe una, tutaenda tumalizie na katika kipindi cha mwisho, mstari wa mwisho kwetu katika kitabu cha Mika sura 5 mstari wa 4. Tukamate katika hiyo kipindi ili tupate kujua. Mama Mwamini atatusomea na kitu kile mimi naambia, dhamiria katika akili yako, katika mawazo yako, simama na Hashem ili upate neema ya Mwenyezi Mungu na uishi katika neema yake, na Hashem akufariji. Lazima na watu
Amen.
Amen.
wengine hawajamjua Hashem, lazima watafute kuja kujua Hashem na wabarikiwe na wapatiwe nguvu na waishi kwa amani, kwa sababu ukibarikiwa na Hashem hakuna mchawi au mtu wote atakuya atakukamata maisha yako. Utaishi kwa amani na huwezi kuwa mtumwa wa mashetani.
Amen.
Lazima hiyo jambo lijue.
Amen. Amen. Tenda kusoma kitabu cha Mika sura 5 mstari wa 4, nasema, na hii itakuwa amani wakati Mwashuri atakapokuja katika nchi yetu, atakapokanyaga katika majumba yetu, ndipo tutakapoweka wachungaji 7 juu yake na wakuu 8 kati ya watu. Amen.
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 Yaani utasimama katika ile Ashura, katika utukufu wa Mungu, utasimama katika sisi na tuendelee kuishi katika mapendo ya Mungu. Lazima ujue kusimama na kuzingatia. Hashem awabariki kote huko mlipo. Hayo yalikuwa tu madogo yenye nilikuwa najaribu kuleta ili tupate kuungana pamoja katika akili moja na mawazo moja, na Hashem iko pamoja na sisi na yeye ndio Mungu peke yake. Hashem abarikiwe milele na milele.